Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi ahayana ba'da ma amatana wa ilayhi nushur. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi nabii Muhammadi sallallahu alayhi wasallam. Rabbi ishrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdata min lisani yafqahu qawli. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Man amila salihan falinafsihi wa man asaa fa'alayha wama rabbuka bidhallami lilabid. Wa ba'd, hatuna budi kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyetuwezesha tukaweza kubakia katika sehemu kama hii ambayo wenzetu hivi sasa wanaitamani walokuweko katika matumbo ya ardhi, na wao angalau wajikumalizia mambo yao hawakumaliza vizuri, kwani kila ambaye amerejesha roho hakuwahi kumaliza mambo yake, na hakuna mkataba kwamba mpaka mtu amalize mambo yake yote halafu ndiyo aondoke katika ulimwengu. Kwa hiyo ndo maana Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema wale wabaya watajuta na wale wema watajuta. Maswahaba radhiyallahu anhum, basi wao wakashangaa. Maswahaba radhi za Mwenyezi Mungu wote ziwe juu yao, wakashangaa kwa nini itakuwaje wema wajute na wabaya wajute. Hili jambo liliwashangaza sana, ikabidi kwa kutokana na hali wakamuuliza Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, vipi itakuwaje kwamba wema wajute na wabaya wajute? Akasema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kwamba wema watajuta kwa nini wamefanya kidogo, kwa nini hawakuwa na idili wakaongeza zaidi. Lakini majuto hayo si kama yale ambayo wametenda vibaya, ni tofauti. Majuto waliofanya vibaya ni majuto ya kuja kujiuma vidole vyao, ni majuto yenye hasara ndani yake. Lakini hawa wema watajuta, kwa nini tumefanya kidogo. Kwa hiyo haya majuto hayaumizi sana kuliko ya watu wabaya. Haya ya watu wabaya kwa wao yataendelea kuwa mabaya na wala hawatoweza kufanikiwa kwa sababu hawakuweza kuleta toba juu ya mgongo wa ardhi. Kwa hiyo lakini wale watu wema wao watafanikiwa, lakini wataona kwa nini nisingeongeza zaidi na zaidi. Lakini kila jambo lina muda wake na muda wao wameshafika, wamesharejea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo na sisi tuone kwamba haya mambo mawili yapo, tuko juu ya mgongo wa ardhi, lakini na sisi katika wale ambao watakaojuta na sie tumo, hata kama tutajitahidi vipi katika wema, lakini tutajuta, lakini tutakuwa ni wenye kufanikiwa kama tumejitahidi kwenye wema. Lakini kama tutakuwa wabaya, tukijuta kwenye ubaya, hili jambo litatupelekea hasara na itatupelekea majuto makubwa na itatupelekea kupata adhabu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Namuomba Mwenyezi Mungu atunusuru na adhabu zake. Kwa hiyo tukifanikiwa tutajuta, lakini majuto ambayo sio yale ambayo ya hasara, ni majuto ambayo ya kwamba kama mja anahisi kwamba ningelifanya zaidi ingelikuwa zaidi, kwa sababu mwanadamu maisha yote anakuwa hatosheki na jambo. Mwanadamu hatosheki na jambo, akifanya baya hatosheki, atakapofanya zuri kama analijua zuri hasa huwa hatosheki. Na ndio maana Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema katika mambo matano yale yasoshiba matano, akasema mtafuta ilmu hashibi ilmu. Kama kweli mtu anatafuta ilmu hasa, basi hashibi ilmu, lazima atakuwa anakwenda huku akaitafuta ilmu, huku anatafuta, Na huku anatafuta, na kila anapopata anajisema mimi bado sijawa na ilmu hasa, lakini watu wanasema mbona wewe unayo? Yeye mwenyewe kwa vile mwanadamu hatosheki, anaona bado. Na hii pia vile vile mtu itamsaidia kwamba anatafuta ilmu ambayo yenye manufaa, lakini akawa hatosheki nayo, hana kiburi nayo, akajiona kwamba mimi hapa nimefika, hakuna mwingine yeyote anayejua, mimi ndo ninayejua zaidi. Sasa hapa itakuwa huyu bado, kwa sababu lazima sisi tunatafuta ilmu na sisi tumeumbwa na sahau. Kwa hiyo ukishiba ilmu, basi utajipelekea ndani yake kuna kibri. Kwa hiyo mtafuta ilmu ashibi ilmu, kila wakati awe anatafuta ilmu kwa kila mtu, kwa kila sehemu ambayo anahisi kwamba hapa atapata ilmu. Kwa hiyo mtafuta ilmu lazima na yeye awe anahangaika kuitafuta elimu kwa hali yoyote, kama ilivyokuwa mtafuta mali hatosheki na mali, na ndio maana mtafuta mali hatosheki na biashara anazo nyingi, bado anahangaika kutafuta biashara hizi na zile, na alafu anakuwa mgumu hata kuitoa ile mali yake, kwa sababu katika njia moja ya mtafuta mali ili mali yake iongezeke si kufanya biashara tu, ni moja kuitolea katika njia ya Mwenyezi Mungu na kuwapa wale wanaostahiki, mayatima, wanyonge, hao wote wanaostahiki, wenye kuifanya kazi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kuisaidia dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, sio kuwasaidia watu wa mipira, kuwasaidia watu wanaopiga music. Sasa ikiwa mtu yuko katika hali hiyo, atashindwa kuizidisha mali yake, kwa sababu katika kuzidisha mali kutoa kunasababisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aizidishe ile mali, na katika kuzuia ni kwa maana kusababisha ile mali ipungue au itokezewe na maafa, iwe haipo kabisa. Na hili ndio wenye mali wanashindwa kulielewa. Kwa hiyo wanapoambiwa habari za Mungu huwa wanakataa, hawataki mali zao kuzitoa katika njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zanguni wapendwa wa Kiislamu, inshallah kwa idhini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tutaendelea, kwa vile tayari tumeshakumbushana juu ya neema Mwenyezi Mungu alotuneemesha, hususan neema ya uhai. Hatuna budi kumtakia ziada za kheri bwana wetu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Tutaendelea kuingia katika yale mambo matano, mambo ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huondosha kidogo ghadhabu zake, akamtizama mja katika yale anayoyafanya, akawa na subira, na ndani yake Mwenyezi Mungu akawa anasitisha nini? Kumhukumu mja kwanza kwa kutokana na hayo mambo matano. Inakuwa kwanza hatoi hukumu Mwenyezi Mungu juu ya mambo hayo. Sasa leo tuyatizame ni mambo gani ambayo huenda tukawa tunayaogolea na mtu akawa na wasiwasi, nimefanya hivi haitakuwa hivi, nimefanya hivi sijui itakuwaje kwa Mwenyezi Mungu. Sasa yale mambo ambayo pengine mtu yamemtokea na yumo kwenye yale matukio, basi huenda mengine ikawa hana hukumu mbele ya Mwenyezi Mungu, au Mwenyezi Mungu amemsubiria mpaka atakapopata nafasi ndipo Mwenyezi Mungu amchukulia hukumu. Sasa leo tuangalie ni mambo gani. Jambo la kwanza tukiliangalia moja kwa moja, tunakwenda kwenye suala la dharura. Mja anaposhikwa na dharura, anatakiwa aweko kwenye ile dharura kisheria. Akiweko kwenye ile dharura kisheria, ikiwa kweli dharura imekamata, basi sheria huwa inapungua. Sheria hukumu yake inapungua ikiwa ipo ile dharura hasa, si dharura ya kujibambikia, mimi dharura, mimi dharura. Kwa mfano huu mwezi mtukufu wa Ramadhani, ikiwa kuna dharura ya ugonjwa, sheria imepungua, ina maana atumie nini? Chakula ale ili aweze kujirejesha afya yake, atafunga siku nyingine. Hapa sheria imekubali. Tumeona hali hiyo dharura.
Dharura ambayo tumeitoa mfano au tumepelekea mfano dharura ambayo tumo katika yale mazingira, na inabidi lazima tuufahamishane hayo kwa sababu yanakuwa yanatokea matukio mengi. Sasa hii dharura ina mifano mingi na ina njia nyingi. Kwa mfano, mtu amesongwa sana na njaa au ana njaa kali ya karibia roho yake kutaka kutoka, mpaka ikawa chakula hakuna, lakini kuna nyama ya nguruwe. Sasa hakuna chengine chochote, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewekea kwamba watu watumie, lakini iwe sehemu ndogo na alafu isiwe sehemu ya kushiba. Kwa hiyo nguruwe huenda akaliwa, ni haramu, na Mwenyezi Mungu ameharamisha, hurimat alaikumul maitata wadama wa lahama lkhinzir. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameharamisha kwetu sisi damu na vile vile na maiti na nyama ya nguruwe. Damu, maiti, nyama ya nguruwe, hivyo vitu ni haramu. Sasa kama ni haramu, lakini ikitokezea kwamba tumesongwa na njaa, tunaweza kunyokoa nguruwe kajisehemu kadogo, usije ukala mpaka ukavimbiwa, dharura ikaondoka ikakushika sheria, kwa sababu ukivimbiwa sasa utaleta jeuri. Ukivimbiwa waweza ukamsifu kwamba nguruwe mtamu, na waweza ukafika muda ukasema ah, kumbe Mungu alituzuia bure, kumbe huyu mnyama mtamu, kumbe huyu mnyama hana tatizo lolote, hana athari yoyote. Na katika mnyama mwenye vimelea vibaya kabisa ni nguruwe. Nyama zote zina vimelea, lakini vimelea vibaya zaidi ni vimelea vya nguruwe. Hata wafasiri wanasema hata kama itachemshwa nyama ya nguruwe ni vigumu kufa vimelea vyake, hata kama itachemshwa. Ni hatari sana vimelea vya nguruwe. Na leo watu wanatumia nguruwe pasi na kujua, na halafu ikiingia kwenye chombo haitoki hata shombo lake na athari yake haiondoki. Na ndio maana Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema muwe na tahadhari na kutumia vyombo walivyotumia makafiri, kwa sababu wao wanatumia nguruwe. Kwa hiyo muwe na tahadhari hata vyombo. Una jirani yako kafiri, uchunge sana kwenda kuazima vyombo kila wakati vya kupikia, vya matumizi, kwa sababu wao huwa wanatumia huyu mnyama anayeitwa nguruwe. Huyu mnyama anayeitwa nguruwe wao huwa ndio chakula chao, na hakuna chakula ambacho kilichowapendeza zaidi baadhi yao makafiri, au hususani tunaweza kusema wote, nguruwe anampenda. Nguruwe anampenda, labda yule ambaye asotumia tu, lakini nguruwe anampenda. Nguruwe wanampenda. Kwa hiyo kutumia nyama ya nguruwe yawezekana mtu akatumia kidogo tu kwa dharura, halafu tena akeshaondokwa na dharura yake, asikae akakumbuka safari moja nilikula nguruwe kwa dharura, lakini yule mnyama mtamu bwana we. Hey, yule mnyama mtamu achana naye. Kwa hiyo hilo lazima lijulikane, na ni mtihani ule, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapokikataza kitu, shetani huweka mavutio, kikawa kinavutia zaidi. Mwenyezi Mungu ukikataza akakichukia, shetani akakitilia mavutio, kikawa kinavutia. Kwa hiyo kutenda jambo kwa dharura, hili jambo limekubalika. Lakini sasa tumezongwa na dharura kubwa, imekuwa mpaka sasa hivi mwanamke azalishwe na mwanamme, tunasema dharura eti, wakati madaktari wa kike wapo, na madaktari siku zote wanakwenda kusomea, na wanawake wapo, na enzi hizo kulikuwa hakuna madaktari wakunga wapo.
Na watu wanazaliwa na inakuwa salama. Leo imekuwa watu eti wakizalishwa na wakunga wanakufa watu wengi, wanaonekana kwamba vizazi vinapotea, lakini hakuna utaratibu wa kuwaweka madaktari wa kike ambao wakawasaidia wanawake wenzao. Matokeo yake tunasema dharura. Sasa wanawake wameingia kwenye kashfa iliyokuwa kubwa sana. Kwa hiyo wanawake hivi sasa hivi wanapata madhila, wanateswa, wananyanyaswa, hususan wakati mwingine anapopata ujauzito wa mara kwa mara, anaonyeshewa kidole na watibabu ambao wanaweza kumsaidia huyo mwanamama. We si ulikuja mwaka juzi, we si wewe. We si tulikwambia basi kuzaa wewe. We si tulikwambia basi kuzaa, unakuja hapa na tumbo lako. We si tulikwambia basi kuzaa wewe. Tizama mtumbo ule. Hapo ataambiwa kila maneno mpaka machozi yatamtoka. Msemaji hana kimeme, hana kisisi tena mwanamke mwenziwe.
Takbir.
Lakini akipata daktari wa kiume anamwambia mama, si uliambiwa basi kuzaa wewe? Ah, imetokezea nini? Ah, basi Ah, basi utazaa tu salama hapa. Anajua wazi kwamba atamzalisha. Na watu wameridhika hayo. Na haya ndiyo mambo yaliyokuwemo katika hali hivi sasa. Kwa hiyo mwanamme anayafanya hayo, anambembeleza mpaka inafikia muda wanawake wanasema, ah, bora ukutane na daktari mwanamme kuliko ukakutana na daktari mwanamke. Kwa hiyo baada ya kuwa dharura imekuwa ni jambo la kawaida, na wala ilikuwa haijafikia kuwa tuwe tuna dharura, lakini limezoeleka mpaka wanawake wenyewe wanampenda daktari wa kiume. Kwa hiyo unamkuta daktari bingwa wa magonjwa ya kina mama, wamkuta mwanamme akamata tumbo vizuri, anamkamata matiti. Tumo ndani ya dharura, lakini tutizame, je, wakati wake tayari hiyo dharura? Muda wake tayari? Sijui mie nahisi kama kuna dude huku na huku linanenda. Mwanamme analikamata, analitizama linakwenda mpaka wapi? Anamwambia halendi mpaka huku, lakini wakati mwingine linakwenda mpaka huko. Kwa hiyo inabidi lazima alifate dude hilo tumboni linatembea mpaka wapi. Ikitahamaki kwamba hilo dude linaonekana kwamba lazima linakwenda kwenye sehemu za siri, anasema kanunulie gloves namba 7, kazi ianze. Kanunulie gloves namba 7. Zanunuliwa gloves, mwanamume anapeta peta mkono wake anaweka kwenye gloves, habari sasa zinakwenda. Haya mambo lazima tuchunge nayo sisi, kama tumemwamini Mwenyezi Mungu tuogope hayo. Hakuna tena daktari mwingine wa haya, basi mwanamme anaweza kuyafanya kwa dharura, lakini lazima awe mcha Mungu. Sijui tutampata wapi mtu kama huyo. Lazima awe mcha Mungu. Ina maana hapo tena hatuna budi, na yeye ndo mtaalamu na hakuna tena. Inabidi sasa tena isiwe hivyo tu kwa kufanya yeye, ina maana lazima awafundishe na wanawake, kwa sababu atakuwa yeye ni yeye tu. Apate muda mzuri wa kuwafundisha wanawake, na wapatikane wanawake majasiri, wasioogopa, wasiokuwa na mashaka, kwa sababu mambo kama haya kuna wengine wanaogopa kuwafanyia wenzao. Si kila jambo kwamba kila mtu ataweza. Unaweza ukafundisha habari za kukosha maiti, lakini kuna wengine wakashindwa kumkosha maiti, na anaelewa, lakini akifika pale anatetemeka kama ana hofu, hajawahi kuyaona, au hata kama anaona siku zote, lakini moyo wake hauzoei. Sasa hali kama hiyo inatokezea. Sasa lazima mafundisho haya yapatikane kwa kina mama. Hili ni dai letu.
Katika taifa, katika madola, katika jamii. Hili ni dai letu kwamba wanawake wahifadhiwe, isije ikatokezea kwamba sababu ni dharura wanawake wakakashfika. Tumwogopeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tumwogopeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na magonjwa makuu sasa mengi zaidi yamehamia kwa kina mama. Kina mama hivi sasa hivi wana magonjwa yenye matatizo mengi. Kwa hiyo lazima wapatikane wataalamu wa kike. Ikitokezea kuwepo wataalamu wa kiume kwamba wataalamu wa kike hakuna, tunasema hiyo ni dharura. Lakini dharura hiyo iwe ina mashiko pahala gani watu watashika. Nafikiria hilo limeeleweka. Na dharura hiyo tukiichukulia dharura, tusije tukafikiria kuna dharura ya kuzini. Dharura ya kuzini haipo. Una dharura, umeshikwa na matamanio. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kasema watu wafunge. Kasema watu wafunge wanaposhikwa na matamanio. Alaikum bisawm. Juu yenu kufanya nini? Kufunga. Juu yenu ni kufunga. Ina maana watu wafunge. Sasa ikiwa kama hawakufunga wakataka njia nyingine, ndo pale sasa ina maana dharura hiyo itakuwa haieleweki. Ikawa mtu akasema najisaidia tu mpaka niolewe, najisaidia mpaka nioe. Hakuna kujisaidia, nitafanya nini? Na nakula na shiba, na mie mjane nakula nkishiba, lazima nipate jambo ni starehe na miroho yangu. Wewe utakuwa umestarehesha roho yako, lakini hukuweza kustarehesha imani yako kama inavyotaka ustarehe. Lazima mtu aangalie mambo huku na huku. Na ndio maana Mwenyezi Mungu akasema walladhina hum lifurujihim hafidhun, na wale ambao tupu zao wanazihifadhi, si kwa kuzivalisha nguo tu. Kuhifadhi tupu ina maana lazima uwe na mwenzio, sio kwamba hii tupu inahifadhiwa inawekwa kwenye freezer. Lazima uwe na mwenzio, isiwe kama kitoweo ukafikiria labda inawekwa kwenye freezer au ikiwekwa chumbani basi, au kwa kuwa nimeivalia jinzi kama mwanamume, maana wanawake sasa hivi wanavaa majinzi, akaona mimi nishalivalia jinzi hili basi kwamba nimevaa jinzi nimeuhifadhi utupu wangu. Hapana, lazima kuhifadhi utupu kumewekewa. Ndio maana Mwenyezi Mungu akasema walladhina hum lifurujihim hafidhun illa ala azwajihim. Hapo ndo kuhifadhi utupu, isipokuwa kwa wake zao, na kwa mwanamke isipokuwa kwa mumewe, au ma malakat aimanuhum, au wale ambayo wamemiliki kwa mikono yao ya kiume. Enzi hizo si sasa. Enzi hizo kulikuwa kuna ziada, sasa hivi hakuna ziada, mwisho wake wanne kabisa. Leo utamsikia mtu shekhe ana wake saba, sijui kapata wapi, mwingine hata si shekhe. Mwanamke mmoja siku hizi unakuja kusikia ana wanaume wawili, mmoja yuko Dar es Salaam, mmoja yuko Zanzibar. Kadanganya ana vyeti viwili vya ndoa. Yashatokezea haya. Mtu ana waume wawili, mume mmoja yuko Zanzibar, mume mmoja yuko Dar es Salaam. Haya mambo yanafanywa. Sasa je, leo tuko wapi? Dharura zetu zinakubalika? Hakuna dharura ya kumshirikisha Mwenyezi Mungu. Kwa ninavyoumwa hivi, na nishaambiwa dawa hapa nitapata, kwani siwezi kumshirikisha Mwenyezi Mungu alafu nikeshapoa nitatubia? Haipo hiyo. Haipo hiyo. Tunasema hiyo haipo. Na hilo ni jambo la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Ambalo katika dhambi yenye kumchukiza zaidi moja, ashirki billah, kumshirikisha Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo hakuna dharura ukasema nitamshirikisha kwa muda huu halafu kesho kutwa nitakuja kutubia. Wapo watu wanafanya haya wakasema ninafanya kwa dharura tu, nikeshapoa basi. Kamtafuta mume kupitia njia za kishirikina, halafu anasema mume anantimba, asikutumbie. Kwani na wewe umeenda mtafuta kwa mganga? Umekwenda kwa mganga kienyeji kumuomba mume unamtaka, umeshindwa kwenda kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ukafanya ibada zako, ukasimama qiyamul laili, ukapeleka dua zako, ukamuomba Mungu akupe mume mwenye kheri na wewe. Umetoka umekwenda unakokwenda wewe, kwenye miji unayojua wewe, ukenda ukasifiwa kuna waganga wazuri, ukamwacha Allah Subhanahu wa Ta'ala, ukaelekea hapo, ukaombewa hivyo unavyoombewa, ikiwa kimbelembele, ikiwa kinyume nyume. Mara utambua yazunguke makaburi kimbelembele, yazunguke makaburi kinyume nyume, kalale kwenye mbuyu siku tatu ukiwa utupu. Watu wanayafanya hayo kwa kutaka dunia tu, kwa kutaka mambo yao yaende tu, halafu mtasema dharura hii. Inna Allaha la yaghfiru an yushraka bih, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema simsamehe, sisamehe dhambi ya shirki yule ambaye atakayenishirikisha, sisamehe. Wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha, atasamehe dhambi nyingine kinyume na ushirikina. Tena kwa yule ambaye anayetaka kusamehewa, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamsamehe. Lakini shirki ipo mpaka mtu atubie. Akifa ana matatizo ya ushirikina, la yaghfiru, hatosamehewa. Leo watu wana vikaratasi majumbani vinaning'inia hivi, akiulizwa anasema hivi vinaondosha uhasama na jirani. Kumbe uhasama na jirani yake uko kwenye nyoyo yake, hajaamini vizuri. Kwa sababu ukiamini Muislamu yoyote utaona huyu ndo ndugu yako. Innamal mu'minuna ikhwa, kwa hakika waumini wote ni ndugu. Ukimwona mtu anagombana na ndugu yake, kwa maana si muumini, yupo tu. Lakini kama atakuwa na imani nzuri thabiti, hawezi kugombana na ndugu yake, kwa sababu anajua huyu ni ndugu yangu. Ndio maana Mwenyezi Mungu akasema fa aslihu baina akhawaikum, anasema msuluhishane baina yenu na ndugu zenu, msipende magomvi magomvi. Fa aslihu baina akhawaikum, na msulihishane nyinyi na nyie kwa ndugu zenu, mukae muwe mnaomba kusuluhishana kwa vizuri, mkubaliane. Kwa hiyo inafika muda mtu hasemi na ndugu yake kwenye familia, na wengine hawasemeshwi kwa sababu wao masikini, wengine wana vipato kidogo, wana mapadri, maprado, sijui taseme padri, wana maprado, wana VX. Kwa hiyo wengine wako katika hali ya juu, lakini familia moja. Kwa hiyo yule mwenye kipato akiulizwa, kwani nyie si ukoo mmoja na kinani? Si ukoo wangu mimi, wala siwajui. Kwa hiyo ukenda pale unaonekana mkodombwe, na ukionekana tu anakasha kuja kuomba huyo. Ukoo mmoja, familia moja, watu hawaelewani. Au wengine wameolewa kwenye sehemu yenye kipato, ishakuwa tena mgawanyiko. Wengine wameolewa na wauza nyanya, wameolewa na wauza nyanya. Tena mumewe anauza nyanya, lakini anaambukia na zile nyanya za mwisho mwisho mbovu mbovu ndo apikazo masalo. Anasema hizi nzuri kwa masalo. Huo maskini tu. Hizi kwa masalo hizi nzuri hizi. Mwenzangu we, twende tu tujikamate kamate tu hivyo. Umege nyanya inatoka mafunza, unamega, unakata pande tena ndo unatia kwenye masalo. Hayo masalo kweli hayo. Kwa hiyo hapo watu baada ya kuona maisha kama hayo, Huwa kuna mgawanyiko tena, watu wakawa hawaelewani, eti sababu wengine wana kipato, wengine wako katika hali ya chini. Sema waambie Muhammad, Mwenyezi Mungu anawaambia, sema Muhammad ambaye ni mtume wetu sallallahu alaihi wasallam, qul, sema waambie, inna rabbi yabsutu rizqa liman yasha wa yaqdiru. Sema waambie kwamba hakika Bwana wangu au mlezi wetu Allah subhanahu wa ta'ala, waambie kwamba kwa hakika mlezi wangu Allah subhanahu wa ta'ala yabsutu rizqa liman yasha, humkunjulia riziki kwa amtakaye, si ujanja wake mtu. Wa yaqdir, na wengine akawakadiria. Walakinna akthara nnasi la ya'lamun, lakini watu wengi hawajui, huona kama ujanja wao kwa kuwa wanaleta makontena kutoka Ulaya, wakawaona wengine akili zao finyu, wakawaona wengine kwamba hawana mpango kwa kuwa analeta nini, viguo vya mtumba. Anamuona mtu mpumbavu, wenyewe mtakaa umaskini maisha yenu nyie, mtakuwa hivyo hivyo. Tizama nyuso zile zimejaa umaskini. Lakini kumbe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala itafika muda atampuruzia yule mja, ataona raha. Iko siku na yeye Mwenyezi Mungu atamporomosha. Kila mmoja ana thamani kwa mwenziwe. Mungu ndo alivyofanya hivyo, ili mwalimu awe na thamani kuwe kuna wajinga. Lakini ikiwa kama hakuna wajinga, thamani ya mwalimu pia itakuwa haionekani na watu watakuwa vurugu. Na ndio maana wengine wakawa wako chini kidogo kwenye ujinga, wengine wakawa wana elimu, ili ile thamani ya mtafuta elimu ionekane na thamani ya elimu ionekane, na wale wanaojifunza wataona raha kwamba hii elimu kweli ina manufaa. Na huyu mwalimu na yeye alitoka kwenye huu katika hali hii hii ya ujinga. Kwa hiyo hapo ni kuonyesha kwamba umuhimu wa elimu vile vile yapelekea kwamba watu kuwa wajinga, ndio itajulikana kwamba umuhimu wa elimu. Hata umuhimu wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam Mwenyezi Mungu aliuzungumza. Kwa nini Mwenyezi Mungu akauzungumza zaidi? Kuna mbinu nyingi, kuna harakati nyingi anamzungumza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mmoja wapo anasema wa in kanu min qablu la fi wa in kanu min qablukum la fi dhalali mubin. Anasema kabla hajaja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nyinyi mlikuwa katika upotevu uliokuwa wa wazi. Kuonyesha umuhimu wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ina maana alipokuja tumeondokana na nini? Upotevu. Atakayepotea si huyo itakuwa ametaka mwenyewe sasa, lakini ujumbe umeshafika. Na ndio maana Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema, nimefikisha sijafikisha? Watu wakasema umefikisha, maswahaba naitikia umefikisha. Sasa Mwenyezi Mungu ndo anasema wa in kanu min qablu la fi dhalalin mubin. Wa in kanu min qablu la fi dhalali mubin, kwa hakika nyinyi kabla ya kuja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mko katika upotevu uliokuwa wa wazi. Tuko katika upotevu ambao uliokuwa wa wazi, lakini kuja kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Mwenyezi Mungu ametuondoa katika upotevu wa wazi. Ina maana tumeingia katika ukweli na uongofu wa wazi. Sasa atakayepotea kachagua mwenyewe kupotea. Na wakati mwingine utahisi kama mbona Mwenyezi Mungu anasema bwana atakayepotea akachagua mwenyewe, lakini huku wakati mwingine mbona anasema haya, mimi mbona simfahamu Mwenyezi Mungu? Sasa wewe ikiwa humfahamu Mwenyezi Mungu, lakini mtoto wako wamfahamu, mumeo wamfahamu, akisema kiongozi wa nchi wamfahamu, kasema baba yako wamfahamu, Mungu humfahamu, jiulize una tatizo gani?
Tunatakiwa lazima Allah Subhanahu wa Ta'ala tumfahamu anasema nini. Kwa hiyo anaposema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, sisi wajibu wetu tukae kwa vizuri, tumsikilize Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema nini. Leo sisi tupo tunasema mimi wakati mwingine hata Mwenyezi Mungu anaposema simfahamu, naona nipo tu mimi. Lakini ikipigwa ngoma unaicheza na unaifahamu, mpaka watu wanasema anajua kuicheza ile ngoma. Lakini Mungu tu humfahamu. Mtafute huyo anokusababisha wewe usimfahamu Allah nani. Kwa hiyo tuangalie hapo. Mwenyezi Mungu anatueleza kwamba kabla hajaletwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, baada ya kuondoka Nabiullahi Isa alayhi salam, kipindi kirefu watu wakawa bado wamo kwenye giza, sawa, wako kwenye upotevu maana yake. Lakini alipokuja Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndiye ambaye mtume ambaye umma wake ndio bora zaidi kuliko umma nyingine. Hakuna umma utakaozidia umma wetu huu tuliopewa na mtume wetu akawa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Umma huu tuliopewa na Allah, kuntum khaira umma, nyinyi ndio ambao umma bora, ukhrijat linnas, mmeteuliwa katika watu, na nyinyi mmeteuliwa, mmetengwa, ni watu maalumu, mkapewa kazi maalumu. Taamuruna bil maarufi wa tanhauna anil munkar, mwaamrishana mema na mwakatazana mabaya. Katika sifa moja ya umma, ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam, moja ndio hili. Litizame hili moja la kuamrishana mema na kukatazana mabaya, kwa sababu ili tayari mwenyewe Mungu kashapanga kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam atakuwa hayupo. Sasa akiwa hayupo, hii kazi isilale, iendelee kufanywa kazi ya mitume, iendelee kufanywa kazi ya ujumbe. Mwanamke afanye kazi ya taamuruna bil maarufi wa tanhauna anil munkar. We mwanamke, kazi yako kuvaa mabangili tu ya dhahabu basi, ukenda ukacheza ngoma, hutaki kuufikisha ujumbe. Tunaambiwa tusitoe mawaidha, maana sauti ya mwanamke uchi. Ikibidi mijana dume imelala, haitaki kufanya kazi ya Mungu, imeshughulika na masoko, ikashughulika na mambo gani sijui, imeshughulika na wanawake, ikashughulika na dunia, ikawa wanaume wanapiga miziki kubwa lao wakaswali tu, hakuna ambaye atakayewakumbusha wenziwe. Atokezee mwanamke, haitakuwa vibaya akibadilisha sauti yake na akayasema ya Mungu.
Takbir, Allahu Akbar.
Tunatumia dharura. Haitakuwa vibaya mwanamke akatumia sauti yake kwa vingine kwa dharura ya kuyakumbusha ya Mungu. Wanaume msikie, mche Mwenyezi Mungu bwana. Anasikilikana mwanamke ananguruma, mumche Mwenyezi Mungu, ittaqillah. Tu atasema yule mwanamke anasema bwana, yule anasema yule. Wakiwepo wanaume, ukiona kazi inafanywa, ingia kwa wanawake wenzio ifanye. Na haijatosha tu kwamba wewe si lazima dawa yako utoe sauti, waweza kufanya dawa kwa njia mbalimbali. Nyumbani kwako ukafanya dawa, ukamfanyia dawa mumeo mwanamke, unafanya dawa wewe unadai kitambaa tu, pichi skini sijui nini na makabati makubwa tu basi, unamwita mumewe kwenye jambo ambalo linakubalika. Waman ahsanu qawla mimman daa ila Allah wa amila saliha wa qala innani minal muslimin. Nani ambaye ana kauli iliyokuwa bora, iko juu kabisa? Hapa haikujengwa mwanamke au mwanamme, lakini akifata taratibu na ukifata wakati mwingine kama Umeona mabalaa ameshakuwa makubwa, mwanamke waweza kujitolea ukaweza kuzungumza neno la Mungu na ukatumia sauti yako iliyokuwa nzito. Lakini leo ikipigwa hodi, karibu karibu karibu, na kukaribisha, njoo. Sasa je, ukiwa na visauti vya mapenzi wawavutia watu, vipi utaweza kuzungumza neno la Mungu? Watu watavutika zaidi na mawaidha yako. Sasa huyu mwanamke ana mawaidha matamu, kumbe sio mawaidha matamu, sauti tamu. Watu hawakujengeka kwamba kwenye mawaidha tu, lakini ile sauti yamvutia mpaka mtu sema hey, hey, hususan tena mawaidha yake mtu anaweza kusema haya, nitayatia usiku, nimsikilize usiku nipate nilale. Kwa maana sauti yako yamlaza mtu aona raha. Lakini jitutumue mwana mama, kuwa jemedari, kuwa mzuri, kuwa mwanaharakati, fikisha ujumbe, mwambie mume we usifanye mchezo, huna time ya kwenda maskani. Mwenyezi Mungu amekataza kupoteza muda, huna time ya kutizama mipira. Nyie mnafikiri huku kukumbushwa, mwafikiria mwanamme tu ndo akukumbushe yeye tu. Mwanamme ni msimamizi. Sasa huyu msimamizi aweza kughafilika, umshike wewe, mwambie achana na dunia wewe. Nakwenda Dubai, sijui nakwenda wapi, nakwenda wapi, yeye yuko kwenye miradi. Tumwambie wewe fanya biashara na Mungu. Au hujui kufanya biashara na Mungu? Nitafanya. Lini utafanya? Mie unaniletea mahitaji. Je, kwenye dini yako kuna mahitaji umeyapeleka atakayokusaidia kesho? Kamate mwanamme, lakini mjengee nyumba, sijui hujanijengea mie, umemjengea mke mwenzangu. Kila siku dawa zenu kudai mali. Mkiambiwa munune, nuneni, lakini tutasema dawa zenu kudai mali. Basi umefanya dawa ukamwambia wewe mumeo kwamba mume wangu unayofanya sio, mpaka leo wavuta sigara, hebu acha hizi sigara, acha sigara. Ukafika kutishia, mimi nitakuwa silali na wewe kwa sigara. Lakini waogopa, waona bwana anatoka moshi kama treni, lakini ukimtizama ana pochi, magari yamekuzunguka ndani ya nyumba, waogopa hata kusema mimi sitaki sigara humu ndani. Unapapatikia pochi.